Oya. Simama hapo.
Ajifanya haelewi, chake ni kumtawanya tu.
Oya, sikia nikwambie. Achana na yule demu. Jua kwamba napoteza gharama zangu kumhudumia yule demu. Alafu unapita naye kisera, oya, nitakupoteza ujue.
Kwani demu gani kaka, mbona sikuelewi?
Huwa ajifanya haelewi, dakika ni kumtawanya tu. Da. Oya, ajifanya ajui eti. Nisikie nikwambie, kama wewe huelewi, ndugu zako watakulilia. Umenipata? Potea. Potea wewe.
Oya kaka. Mbona unamwacha sasa ondoke?
Achana naye oya huyo. Huyo achana naye boya huyo nakwambia. Eh, wewe unamtafutia mazingira huyo sio. Alafu unamtengeneza vizuri.
Mimi nakwambia kabisa. Haya matatizo anafuga yule.
Eh.
Anafuga yule.
Huyo mtoto mdogo huyo.
Zuwena, unakumbuka kuna siku nilikuuliza juu ya yule jamaa tulikutana naye pale dukani, ukasema umjui.
Ni kweli simfahamu, kwani imekwaje?
Jana nilipopita mtaa kati niliwakuta amekaa na wenzio wawili. Mmoja akanisimamisha. Niliposimama akainuka akanikunja. Akanipa vitisho, niachane na wewe, la sivyo ataniua.
Ni nani wewe alokuambia hivyo?
Mimi simtambui, ila nilisikia mmoja wao akimtaja kwa jina la Zuberi.
Zuberi.
Ndiyo. Mbona unijibu?
Kombo, Zuberi mimi namfahamu. Alishawahi kunitongozaga ila sikuwahi kumkubalia. Kombo, nakupenda. Natamani nimwambie kila mtu, nisimame hadharani ajue jinsi gani ninavyokupenda. Sitakusaliti.
Unasema kweli? Unanipenda kweli kwa moyo wote? Ah, hata mimi nakupenda. Oya. Tuondoke. Wewe mpumbavu.
Hivi ndivyo ilivyokuwa hadi mimi kuwa katika hali hii. Dakida.
Kwa sababu kuna kutupia na kuingiza.
Kakangu akufanya nini? Nakuuliza wewe mbwa mmoja wewe, kakangu akufanya nini?
Nisikilize. Iwe mwanzo na mwisho kunishika kama hivi. Nitakuja kufanya kitu kibaya ambacho hutakuja kunisahau maishani mwako. Pumbavu mkubwa wewe.
Aha, kumbe wewe na wenzako hao ndio mmempiga kakangu, si ndio? Aliwafanya nini? Hivi mtu kama hawataki mnaingiliaje mapenzi ya watu?
Wewe dada, unapoona watu wanatoka hivi na mambo yao, sawa, unatakiwa na nidhamu. Umenielewa vizuri?
Nizamu? Mimi niona nizamu. Nyie mna nizamu? Hivi mlivyomfanyia kijana mwenzenu mnaona sawa?
Nisikilize wewe dada. Kilichomkuta kaka yako nayo kitakuja kukutokea. Na kuomba potea faster mbele ya upeo macho yangu.
Mimi naondoka. Lakini ndo nishakwambia hivyo. Na mliomfanyia kakangu ipo siku mtalipa.
Zuberi, unajua udemu atadharau sana. Inabidi tumuonyeshe ajue kama sisi kina nani, mbwa tu huyu.
Jamani, nini yule?
Sikiliza, dawa yake ninayo mimi. Tuondokeni.
Kuna jambo anaitafuta huyo.
Ah, yangu huyo.
Wifi yako kwa nani? Na nani amekwambia hivyo?
Zuwena, haina haja ya kushtuka hivyo. Mimi najua kila kitu. Yaani na nikuhakikishie tu mateso yako, maumivu yako, manyanyaso yako yote yatakwisha.
Kidawa, kwani unasema hivyo?
Kakangu ameniambia kila kitu. Na ameniambia kila kitu kuhusu wewe na yeye. Vile vile ameniambia kwamba wewe ndio chanzo cha yeye kupigwa. Lakini nikuhakikishie tu, nitajitahidi nikurudishe mikononi kwa kakaangu.
Kidawa, nampenda sana Kombo. Ila sijui kama kwa sasa hivi ananipenda kama mimi ninavyompenda. Najua Zuberi ameniharibia sana. Lakini sikuwahi kumsaliti mpenzi wangu Kombo.
Usijali wifi yangu. Mimi nitajitahidi ataisha kabisa.
Nitashukuru kama atanisamehe na tutarudi kuwa kama zamani.
Si unanijua mimi? Mimi ndo kila kitu, namaliza kila kitu. Msikie, usijali wifi yangu. Lazima tukuchukue mazima sisi.
Emkinga maji, acha mdomo mdomo.
Lazima tukuchukue mazima sisi masiala wewe. Na kuachaje mtoto mzuri kama wewe sisi?
Zuberi,
Ya.
nimekaa nimewaza, nikaona haya mambo tuyamalize tu.
Mambo gani?
Si haya maugomvi wewe na Kombo.
Utakuwa umetumwa, si bure. Au umelogwa kwenye hili bichwa lako hili.
Sawa? Kile cha kweli ni kweli.
Nisikize nikwambie. Wewe kama ukiona hii vita wewe huiwezi. Imekushinda vita, kaa pembeni tuachie sisi wanaume. Wewe vipi bwana?
Haya, endelea.
Kama vipi iwe hivyo. Na hivi tukuvishe dera.
Mimi
Maana unaonekana kama vile mchumba. Yaani watu sasa hivi kama wachawi. Ngoja niondoke zangu.
poa bwana.
Jamani, sisi hapa ujio wetu ni kuja hapa kuwaombea samahani hawa vijana.
Samani? Samani kwa hawa vijana? Unajua ulichofanyia ndugu yangu mimi hawa? Walitaka kumuua ndugu yangu hawa.
Sitaki hata kuwaona.
Dada, tunajua kabisa kweli tumewakosea. Na ndio maana tumeamua kuja na mzee hapa, tunakuja kuomba msamaha, tusamehe kwa hili jambo.
Ni kweli kabisa jamani. Tunaomba mtusamehe tu.
Binafsi yangu mimi siwezi kuwasamehe. Labda dada yangu alipata tabu katika kipindi chote kile cha majeraha yangu mimi. Kama akisamehe is okay.
Dada, hata Umoja wa Mataifa watu tunatambua kwamba sisi kwetu ni wakosefu na tumekoseni sana. Ila tunahitaji tu msamaha wenu kikweli. Na ndio maana tumeamua kuja na mzee wetu. Najua hata kama kiendelea kunyamaza kimya, kimya ndio nazungumza hivi. Najua mmejisikia vibaya.
Jamani, hebu sikilizeni. Unajua hakuna jambo lisilokuwa na mwisho. Hawa vijana sawa wamekosea. Najua kabisa kwamba wamemkoseeni. Hakuna chenye mwanzo kisichokuwa na mwisho.
Hadi tumekosea mengi sana. Tumekufanyia mengi sana mabaya. Naomba tusamehe mzee wangu, yote yapite.
Kaka,
Naam dada.
Kwa vile tayari washajua kosa lao, naomba tu tuwasamehe.
Basi dada, haina budi kuwasamehe.
Nashukuru bwana.
Mambo si hayo bwana.
Wapeni mikono, wapeni mikono jamani, ameisha. Swala madogo haya.
Karibuni sana bwana.
Bwana Kombo. Bwana shukuru bwana.
Haya, asante.
Haya bwana,
shukuru sana.
Karibu sana.
Haya.